Ndugu yangu, habari?
Ah, salama, karibu.
Kwema.
Kwema.
Hakika sura yako na ninaiona, ninavyoitazama naiona ni kama Mfalme Sulemani. Alikuwa ni mwenye sura ya hekima, alikuwa ni mwenye sura ya mvuto. Bwana amekujalia umepata mali hizi, lakini bado uso wako unaonekana ni wenye mvuto, bado uso wako unaonekana ni wenye kuvutia. Huruma ziko juu yako. Ninasema Bwana atazidi kukubariki, Bwana atazidi kupigania milango ile ile utakaotolea, ndio hiyo hiyo ndio mali zitakapoingilia. Nasema naomba nikubariki, naomba nikubariki ili tuweze kufanya sala fupi kwa ajili ya kukuombea, kwa maana ni matajiri wachache ambao nimeweza kukutana nao.
Haya.
Bwana ameniambia kaongee na huyu tajiri wa White Skim Wallput, ana jambo juu yako.
Yaani
Nikasema mimi ni nani? Bwana amenituma niende kwenye kampuni ya Magic Builder International, nikaonane na tajiri uso kwa uso, nikaonane na tajiri ana kwa ana, nikaonane na tajiri.
sasa mtumishi
Kwa nini nikatae neema hii?
mtumishi mtumishi
Nimekuja mbele zako, naomba tufanye maombi kwa pamoja, lakini maombi hayo naomba yaambatanishe na sadaka yako, kwa maana Bwana anakwenda kupokea sadaka na kwenda kuifanya yenye mazao zaidi ya hapo.
mtumishi,
Naomba nikuombee.
naomba nisikuchoshe sana, maneno yako ni sahihi,
Ndio matajiri wengi huwa muongei, najua.
sawa, lakini target ndo sio sahihi.
Ndio sijakuelewa.
Yaani kwa maombi yako yote nimeona kabisa umekuwa kama hyperman, umenisifia vya kutosha.
Ndio
Mimi ni mbwa kapuku, yaani choka mbaya.
sijakusikia vizuri. Naam.
Yaani mimi ni mtu wa kawaida kwenye hii kampuni ambaye yani sitegemewi, yani hata nikimeguka sina mchango kwenye hii kampuni.
Yesu!
White skim wallput zitazidi kuuzwa, gypsum board zitazidi kuuzwa, mimi ni mtu wa kawaida. Yaani kama
Yaani kwa kifupi target, yani wewe sio nani mmiliki wa Magic Builder International.
hamna ninachokimiliki mimi hapo bwana, ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hivyo nakuja hivyo, labda ni kwanza mwanzo nilihisi mteja.
Ndio, sina uteja wote zaidi ya kuomba sadaka.
Pili nikahisi kama vile kwamba huyu mtu ameagizwa kweli na Bwana, mbona amemleta mtu sasa? Mimi sio mtu sahihi.
Okay. Shit.
Kwa maombi yako ni kama yani umeamwaga.
Yaani sio kumwaga huku nimepoteza maombi.
Yaani ni umeteketeza.
Ofisi ya bosi kwa wapi?
Unajua mimi kinachonisaidia mimi ni haka muonekano wangu kwa Kiarabu, huu shombe shombe, yani nilivyo laini laini.
Kwa hebu samahani.
Sawa. Yaani mtu atoka akiniona
Naomba ofisi ya bosi bwana, tuko kazini ndugu yangu. Yaani kama ulipo na mimi niko, naomba ofisi ya bosi na nini?
yaani labda ili bosi umfurahishe uende unamuelezea bidhaa zetu. Umwambie kwamba nimefika ofisini kwenu kwa hiyo sauti yako.
Ndio.
Mnapouza white skim wallput ambayo hii unaipaka kwenye ukuta kabla hujapaka rangi, sawa, ili kwamba uzuie ukuta wako dhidi ya bakteria ama unyevu unyevu. Hapo ukimwambia bosi angalau anakuona kwamba umeendana na nini na huo mchongo.
Sasa ina maana hapo nitoke kwenye maandiko niwe chawa.
Sio wewe chawa na unapendezea uchawa.
Aha.
Yani na uzuri unachangia kiufupi, yani kwa chawa.
Aya, yaani uzuri wangu mimi natenge kwa chawa. Kwa hiyo hebu nipe maelekezo
Alafu kitu hapo unamchapa nyingine unamwambia pia nimesikia mnauza gypsum board.
Somebody.
Ambazo hizo hapo ukiweka kwenye nani, kwenye dari lako, sawa, nyumba yako hata ikishikwa na nani utachapa mikwaleni ya kichungaji. Ikishikwa na moto ndani ya masaa 6 unakuwa bado pako salama. Yaani unatia ujanja ujanja.
Ili niweze kung'ata hela ya bosi.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, yani mbwa. Yaani ushasikiaga mbwa.
Unaonekana hata sio mimi mwenyewe sijui jicho langu limekuonaje tangu mbali.
Kwa mimi ni mtu wa ovyo kabisa, lakini kama huko kweli kuna hela.
Yaani maneno yako hazikuongea na kuona wewe ni mahovyo na maana nini unayatoa.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Sema tu kwa sababu ya uzuri na hii nuru niliyopewa usoni. Mtu akiniangalia anajua hili ni Mwarabu. Basi nawachanganyaga watu ofisi nyingi. Yaani nawavutaga hadi mashori.
Sasa unajua kupeleka maneno, naomba ofisi ya bosi.
Nini?
Ofisi ya bosi.
Hivi kuna mfanyakazi ataruhusu uonane na bosi na unaenda kuchukua njulunju? Yesu!
Wewe unaniweka kauzibe tena, wewe si nimekosea.
Basi cha kufanya wewe chukua namba yangu. Sasa ukiwa na dili nini tunachekiana, au ikitokea dili mimi nakucheki.
Ndio pumbavu.
Ah, njoo basi.
Bwana, hebu ndugu yangu. Kwani mimi niko kazini kama wewe ulivyokuwa kazini.
Unge nani unge njia hii hapa. Unaona pale pale kwa panatokea pale.
Ndio.
Kwenye ule mlango ulioingilia. Hivi uweza amini eti pale panatoka pia.
Hello. Kumbe panatoka.
Pale unaweza ukatoka na mtu asikushangae.
Naomba
Nini? Hai bana. Sasa mbona unaniangalia kwa jicho la furaha hivyo? Mbona unaniangalia kwa jicho la unyenyekevu?
hebu furaha gani unayoiona hapa? Hebu ndugu yangu, hebu bana.
Unacheka nini?
Bana, hebu basi sawa, niache niende.
Unacheka nini? Sikia. Basi nitamuonesha bosi kwamba ulikuwa hapa. Simama hapa hata upige picha hapa.
Ya nini?
Hapa kwamba hata lete simu tupige picha kwamba umekutana na Liswaiba.
Hebu bana ndugu yangu, hebu bana, hebu niende bana. Hebu acha niende.
Na lazimishaga undugu mimi.
Hebu acha. Sasa undugu kwenye hela.
Nani?
Chukua simu hapo tule selfie.
Ya nini?
Teke selfie.
Shangaa huyu amemwajiri chizi zezeta sijui kwa nini.
No.